Matendo makuu aliyemtendea siku ya agano ile wiki iliyopita. Anasema kwamba kwa kweli alimuona Mungu, alipelekwa mpaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ataelezea jinsi alivyoyaona huko.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kweli. Ile siku ya agano ambapo tulipokuwa tunashiriki hapa, mimi niliingia tu nikiwa nimeshamwambia tu Mungu afanye anavyoona katika maisha yangu, maana sikujua hata nianzie wapi. Basi nilipomaliza kushiriki hapa nikamshukuru Mungu tu nikiwa hapo. Niliponyanyuka nikawa nimeshindwa kunyanyuka, nikajikuta nimerudi chini. Basi niliporudi chini ni kama nilipatwa na usingizi mzito kabisa. Katika huo usingizi nikajiona niko kwenye kiuno cha baba yangu. Yaani ni kama na brendiwa, ni kama vile baba ananibrendi, lakini nipo kwenye kiuno. Yaani hivi najiona kabisa mimi tayari nipo kwenye kiuno cha baba yangu na akili zangu, lakini baba kama ananibrendi. Wewe ananizungusha, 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 ghafla hiyo hali ikatoka, nikajikuta niko tumboni kwa mama yangu. Nikiwa kwenye tumbo la mama yangu, mama ni kama anahangaika ni mpaka ananisumbua mle ndani kwenye tumbo, mimi sipati raha. Mpaka natamani nimwambie mama si utulie tu. Lakini mama ni ananisumbua huko tumboni, sipati raha. Mama mara aruka, mara anahangaika, nani mahangaiko makubwa yaliyo yanayofanya mama yangu mimi ndani ya tumbo ni kama vile ananiaffect. Basi katika kuhangaishwa huko tumboni nimehangaishwa, natamani nimwambie nitamfanyaje ili mama atulie kwamba ananisumbua huko tumboni. Lakini sasa siwezi kufanya hivyo. Basi baada hapo hiyo hali ikatoka. Kwa hiyo nikajikuta mama ameshanitoa kwenye tumbo lake. Aliponitoa kwenye tumbo lake, ule mwanga ulioko mbele yangu ukakata mpaka kama pana chenga chenga hivi, yani kama pana mawimbi. Nimekaa design ya mawimbi. Nilipokuwa design ya mawimbi hiyo hiyo, sasa sijajua kinachoendelea, bado niko tu hapo chini, ni kama yani sijui tena kama nipo kanisani, lakini naona nipo kwenye mawimbi sana. Nipo kwenye mawimbi, baadaye nikajisikia nguvu kwamba niko chini, nikainuka nikaenda kukaa pale kwenye kiti. Nilipokaa kwenye kiti na ikaja huzuni kubwa sana ndani ya moyo wangu ambaye siwezi kuitamka kwa mdomo, lakini nikaachilia toba. Nikaingia kwenye toba. Sasa nilipoingia tena kwenye toba nikajikuta tena niko chini pale kwenye kiti. Nimeacha kiti niko chini. Naingia kwenye toba naona kama design ya wakati naendelea kutubu, yani kuna kama damu zinaendelea kudondoka mafungu mafungu. Basi nikatubu sana mpaka niliposikia amani, nikamshukuru Mungu. Naamini hiyo siku baba nilifunguliwa kabisa.
Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili. Angalia, vita vilianza kwenye kiuno, maana yake agano alikuwa nalo mpaka kwenye kiuno cha baba yake. Alipoingia tumboni, maagano yalikuwa yanaendelea. Alipozaliwa maagano yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo alizaliwa kwa ajili ya kuteseka. Lakini sasa siku ile nimemtoa kwenye mateso moja kwa moja, hatateseka tena. Pigia Yesu makofi kwa ajili.
Amen.
Sasa kumbuka siri ya agano, kwamba agano maana yake unatoka kwenye maagano mengine unaingia kwenye agano na Kristo. Kumbuka maana yake siku ile ilikuwa ni siku muhimu sana. Maana Ibilisi alizuia watu sana wasije siku hiyo. Yaani alifanya juu chini mtu asije kuingia kwenye ile agano. Kwa nini? Ulikuwa unakutana na Mungu 100%. Na kweli kabisa watu walikuwa wamekutana na Mungu kabisa. Na angalia mateso alianzia toka kiunoni. Kwa alizaliwa kwa ajili ya mateso. Haina angalia siku ile tulishovunja agano, imeshajengwa sasa agano. Hautateseka tena.
Tena.
Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo.
Amen.